Naitwa Abubakar Juma. Msikilizaji, tunakwenda nawe pole pole tu mpaka mwendo wa saa 4 kuweza kujadili maswala mawili matatu na kuweza kuangalia maswala ambayo yamepatiwa vichwa vya habari. Lakini kabla ya hayo, msikilizaji, kukukumbusha tu kuhusiana na wana M-Pesa. M-Pesa wanakukumbusha kwamba wameshafikia miaka 18, 18 ya kutembea na wewe, 18 ya kuwa na safari na wewe msikilizaji, inakuwa ni fursa kubwa sana. Wanakushukuru sana wewe msikilizaji, wewe Mkenya, kwa kuweza kutembea na wao na kuweza kuwaamini, kwa sababu kila wakati nakukumbusha hapa kwamba wakati ambapo mimi nakutumia pesa kwa njia ya simu na wewe unaridhika kwamba imenifikia, inakuwa kwamba ni swala ambalo linaleta uaminifu kupitia M-Pesa. Msikilizaji, M-Pesa wamekuwa katika safari zetu za kuweza kuhakikisha kwamba vyama vinafaulu. Wale ambao tumeanzisha chama leo hii tukajijenga kupitia M-Pesa, wote ni shukrani kubwa. Kuna wale ambao M-Pesa pia imewasaidia katika donation tofauti tofauti. Mtu leo akapata maafa akachangisha kupitia WhatsApp, lakini ile namba imewekwa pale, nakwambia tuma kwa hii namba kupitia M-Pesa. Kwa hivyo M-Pesa imekuwa ni kiungo muhimu sana katika safari hii msikilizaji. M-Pesa imekuwa pia kwa kujengana, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba jamii inakuwa. Leo hii tunataka kufanya fundraising fulani, tukajiita pamoja, tukaitana, lakini katika ile transaction tukasema na tutumie till number katika transaction zetu. Inamaanisha kwamba M-Pesa amekuwa ni rafiki katika shughuli hii msikilizaji. M-Pesa amefikisha miaka 18, anasema asante sana msikilizaji, asante sana kwa kuwa na safari kwenye safari hii. Na kukumbusha pia katika transaction zako, kumbuka shilingi 100 kwenda chini, shilingi 90 hadi 100 msikilizaji, transaction yoyote hii itakuwa ni free kupitia M-Pesa. Kwa hivyo usiogope kufanya transaction yako. Kwa wafanyabiashara pia heko kwenu, kwa wale ambao wanafanya biashara na transaction zao ni kupitia till number, kupitia paybill number, wote wanatumia M-Pesa. M-Pesa wanasema ni shukran sana. Nakumbuka mwezi mtukufu wa Ramadhani pia M-Pesa iliweza kufanya kazi kubwa sana kwetu Waislamu katika transaction zetu. Ndio tulikuwa tunatoa zile michango zetu, ndio tulikuwa tunahakikisha kwamba michango zetu zinafikia mtu fulani. Leo hii unataka kutoa sadaka zako, ulikuwa unatumia M-Pesa katika transaction zako. Kwa hivyo transaction zetu za kila siku zilikuwa ni through M-Pesa. M-Pesa wakifikisha miaka 18 wanasema ni asante sana. 28 baada ya saa 2, msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Dau la Iqra, na ni awamu.